Assalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amani iwe nanyi Watanzania wote ambao mmekuwa nasi katika kipindi chote kupitia chaneli yetu ya Maji Digital ambayo imekuwa ikiwaletea mengi yanayojiri katika sekta ya maji Tanzania. Wakati tukiuaga mwaka 2020 na kuukaribisha mwaka 2021, Maji Digital imekukusanyia sauti chache kati ya nyingi za Watanzania waliopaza sauti zao hasa baada ya kufikiwa na huduma ya maji safi na salama kama ilivyo kusudi kuu la Wizara ya Maji Tanzania. Tuwe pamoja katika makala hii fupi ambayo inaanzia mkoani Tabora ambako mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria ulizifikia wilaya za Igunga, Tabora na Nzega na kubadilisha maisha ya wananchi kwa kiasi kikubwa.
Mradi kwa ufupi ulianza mwaka 2017 mwezi wa 8 na muda wa mkataba uliisha mwezi wa pili mwaka huu, ambako maji yamefika kwenye maeneo lengwa katika miji ya Nzega, Igunga, Tabora pamoja na makao makuu ya wilaya ya Uyui. Tunahudumia vijiji jumla ya 102, mpaka sasa zaidi ya vijiji 90 vimeshapata huduma, vibaki vijiji vichache kama 10 ambavyo tuko kwenye hatua za mwisho kuwapatia huduma. Gharama ya mradi ni zaidi ya bilioni 600. Tumelaza bomba kubwa zaidi ya kilomita 280, bomba za usambazaji kilomita 1200, kulikuwa na matenki 29 makubwa na madogo, tanki ndogo kabisa na lita 80,000 na tanki kubwa ni katika mlima wa Itumba ambayo ina lita milioni 9. Kwa sasa tunasema mradi umefikia zaidi ya asilimia 95 kwa sababu tayari wananchi wameshaanza kupata huduma ya maji tangu mwezi wa pili, na zaidi wananchi wengine waliobakia wanaenda kupata huduma ya maji ikifika mwishoni mwa mwezi wa 8, maeneo yote ambayo vijiji vimebaki, vijiji viko zaidi ya 10 vitakuwa vimeshapata huduma ya maji safi na salama.
Shughuli zinaenda vizuri sana, yani hata ufuaji wetu ni rahisi sana, hata maji ya kunywa tumefurahi sana kuhusu hilo swala la maji.
Kwa maji mimi naona yataileta Toronto ya kweli. Unaona, yani ile Toronto ya kweli, ile ya mwanzo ilikuwa ile ni ndogo, ile ilikuwa bashirafu. Sasa yenyewe inakuja sinema yenyewe.
Kipindi cha mwanzo maji tulikuwa tunapata parefu sana. Mifugo kweli ilikuwa inakufa kwa kukosa maji. Hata vile vile si wamama tulikuwa tunaamka asubuhi sana kwenda kutafuta maji, mpaka hatima yake tunapata shida na kubakwa juu, wanabakwa kina mama kwa ajili ya shida ya maji.
Saizi mkoje?
Tumepata shida sana hasa kiangazi. Maji ya visima yalikuwa yanakauka, tunapata shida, tunaenda mpaka huko kutafuta maji. Kwa hiyo sasa hivi tunafurahi sana, tumepata maji, maji hayana shida, maji yanatoka.
Kwa hiyo inavutia watu wengi, wanapenda sasa kuhusianishwa na Tabora. Wanyamwezi walioko hapa wanajisikia vizuri. Kwa kuna watu wanakuja hapa ambao sasa hivi wanataka wasingizie kwamba ni Wanyamwezi ili wanufaike na wao na maendeleo hayo.
Ina maana maji hapa tulikuwa tunatumia sana, lakini ya bwawani ilikuwa sio salama. Yale ni kwa ajili ya shambani kidogo, ilikuwa inasaidia kwa ajili ya mashambani, lakini kwa matumizi ya kweli si binadamu ilikuwa yani sio mazuri. Unakuta watu wanaoga mtaroni kule, wewe unachota huku. Sasa unakuta yani haifai kabisa, unakunywa machafu. Ila kwa sababu ndio hivyo, hamna maji salama, itabidi mtumie, tutafanyaje?
Maji tulikuwa tunapata kwa ajili ya kufukua kwenye madimbwi. Tunafukua, unatoa kwanza tope, yanakuja maji ndo unanywesha mifugo yako.
Yaani tulikuwa tunagombana sana sana, tulikuwa tunavutana. Mimi mwenyewe kijana Jose hapa tuliwahi kuvutana mpaka akaamua kuniachia tu kuchota maji kutokana na changamoto ya maji. Tunasaka maji afu ukija kuangalia zile changamoto, sema mama ntilie inatakiwa muda wote uwe na maji. Nyumbani ndio hivyo. Yaani tulikuwa hatulali kwa kweli. Tulikuwa hatulali, tunakesha hapa maji. Wenyewe tu wauza maji walikuwa hawalali. Sote tuko hapa. Ila sasa hivi kwa kweli tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Kwa hiyo maji hoye. Dr. John Pombe Magufuli hoye. Asante.
Kutoka Tabora tutazame mkoa wa Dodoma, hasa wilaya ya Chemba ambako mradi wa maji wa Ntomoko ambao ulikuwa umekwama kwa zaidi ya miaka 40 ulitekelezwa na wananchi wakaanza kupata huduma ya maji. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa siku ya majaribio ya mradi Julai mwaka huu.
Mganga, meneja wa RUWASA wilaya ya Chemba. Hapa tulipo ni eneo la Chemba, kijiji cha Kinkima. Kama mnavyoona hapa ni mradi unaitwa Ntomoko. Mradi huu ni wa muda mrefu wa miaka ya 70.
Na ulikuwa umechakaa kwa hiyo ulifanyika ukarabati wa awali haukukamilika, lakini ukarabati wa awamu ya pili ndio umetoa matokeo haya ambayo mnayaona, maji yanatoka. Tuko kwenye kipindi cha majaribio. Mradi huu unahudumia vijiji visivyopungua vitatu, kwa maana ya vijiji viwili vya Chemba na vijiji viwili vya Kondoa, inafanya vijiji kuwa vinne. Kama mnavyoona leo hii wananchi wamejaa hapa wakichota maji, na hii tukiwa kwenye jukumu zima la majaribio. Tunafanya majaribio, kwa hiyo wananchi hawakupata maji kwa kipindi kirefu, na wanaona sasa hii ni neema imefika.
Ila kwa sasa hivi maji katika kijiji cha Mapango imebaki ni historia. Tunanufaika sana kwa maji. Yaani katika kijiji cha Mapango sasa hivi hatuwezi tukaongelea shida ya maji tena, kwa sababu maji yako mengi ya kutosha na vituo vilivyoandaliwa kwa ajili ya kuwapatia wananchi maji ni vinatosheleza kabisa, yani vitamudu kabisa wananchi wote kupata maji ambayo ni salama.
Awali kabla ya mradi wa maji kutufikia na kutupunguzia adha, ni kwamba tulikuwa tunapata shida ya maji kubwa mno. Kilomita nyingi tulikuwa tunatembea kutoka hapa mpaka Soya, yaani usiku kwa usiku, vijiji vya jirani kama Jinjo, Hamai, tumeenda kuchota maji mpaka vijiji vya Tandala, wilaya ya Kondoa huko. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani mwaka 2009. Nikiwa safarini kwenda kutafuta maji, nilitoka hapa hadi sehemu moja inaitwa Bororo. Kwa kweli kule nilitumia usafiri wa mapunda na toroli ya punda. Punda mmoja akaumia njiani. Kwa hiyo ilinichukua takriban siku 5 ile sitakumbuka. Na nilivyoagiza punda nyingine kutoka huku kukuja, mvua ilinipata kubwa sana, ndo ilikuwa afueni yangu. Kwa hiyo ile mvua ilivyoninyeshea kubwa, sitasahau katika maisha yangu adha niloipata ile.
Tunaushukuru huu mradi wa maji kwa kuja, umetuondolea ule uchafu. Yaani watoto walikuwa zamani wachafu, wakati maji tunachota wote kijiji chote pale bombani ni mbali, lakini sasa hivi watoto wenyewe wana uwezo wa kusogea kwenye kitabu hapa karibu wakachota maji na wakaenda kuoga wakawa wasafi. Ile habari ya macho kuuma sijui utongotongo huu sasa hivi haupo kabisa.
Kipindi cha nyuma tumepata tabu sana, tulikuwa tunachota maji kwenye kigodi huko, ni mbali. Toka pale tukakuja tukapata maji ya Danida. Toka pale tumpata maji haya hapa. Mimi kibanda changu iko hapo, najichotea maji huku na huku, nafikisha nyumbani pangu.
Yaani tulikuwa tunapata maji kutoka kisimani kilomita 3. Huu mwaka uliokuja huu wa Magufuli huu, tukaona mwenzetu Sanga amefika hapa, anasema mama, tuna kazi ile ya mwanzo ile. Akasema safi. Akasema unanidanganya. Akasema mama, we utulie. Utulie tu. Nimetulia, nimetulia, nikaona kwa kweli wameanza kuchimba msingi wa tengi. Wameendesha, nikaona kanaleta magari ya kokoto na kila kitu na vyote vilivyo hapo. Akasema kweli Sanga, kweli tutakunywa maji sisi. Akasema tutakunywa. Nikaona amekuja nani mkuu wa kituo kusimamia wa kutoka Iringa yule. Nikamuuliza kweli wewe nani anaitwa nani saizi jina Abiudi, kweli tutapata maji? Amesema mama tutapata. Nikasema uongo. Asema utanitunzia hao watu? Nikasema nitatunza kwa miezi mingapi? Miezi 6. Kweli nimewatunza kwa miezi 6 mpaka wamejenga ili tengi, wamemaliza, tumeagana kwa vizuri, wameondoka kwa vizuri. Wakasema mama, tutakuja kukuaga siku yoyote ile. Akasema asante.
Mradi mkubwa wa maji ambao kwa ujumla wake unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 520 za Kitanzania. Hii imeleta jambo jema sana kwa wananchi wetu wa jiji la Arusha, kwa sababu Arusha kulikuwa na kero ya maji, kero kubwa sana, lakini kwa sasa huwezi kulinganisha na kipindi cha nyuma. Huduma ya maji imeanza kupatikana na wananchi wanafurahia kupata huduma ya maji, na niwaombe wananchi wa jiji la Arusha Wazidi kuunga mkono jitihada za serikali ya Mheshimiwa Rais Magufuli, wazidi kumwombea rais wetu, lakini wazidi kutoa ushirikiano na kulinda miundombinu ya maji, kwa sababu maji tunatambua ni uhai na wana wajibu ya kuyalinda na kutunza vyanzo vyake ili watakavyokuwa wanaishi waweze kujua kwamba umuhimu wa maji unaokoa katika mambo mengi ya kifamilia.
Hizo ni sauti chache kati ya nyingi za Watanzania ambao wamenufaika na huduma ya maji safi na salama. Ni imani yetu kuwa mwaka 2021 huduma ya maji safi na salama itawafikia Watanzania wengi zaidi. Tuendelee kuwa pamoja katika chaneli yako pendwa ya Maji Digital ambayo itaendelea kukuletea mengi yanayohusu sekta ya maji na usafi wa mazingira Tanzania.